Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa zetu saa 24 pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media, zinakuwa zinakufikia. Ila kama tuja subscribe inakuwa ni ngumu kuweza kuzipata. Cha kufanya ni kitu rahisi kama hicho, bonyeza neno subscribe, kisha nabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu murua saa 24 popote ulipo, haijalishi upo Tanzania tu mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, msimu uliopita uliweza kushuhudiwa akiweza kung'ara, Afrika nzima ikiweza kutambua baada ya kuweza kuchukua kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC kwa kuwa mabingwa, huku wakiweza kuchukua na kombe la FA ngao ya jamii, na yenyewe wameweza kuchukua msimu huu. Kwa hiyo mpaka sasa Yanga msimu huu ana kombe moja, kombe la ngao ya jamii, huku akiweza kupoteza kombe la Mapinduzi Zanzibar kule baada ya kuweza kuondolewa katika mashindano hayo. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba sasa hivi ni kipindi cha usajili ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, huku na yenyewe ikielekea kurejea na usajili ukielekea ukingoni, bado kama takriban siku 4 hivi dirisha liweza kufungwa la usajili hapa Tanzania. Sasa tunaendelea kuweza kutizama sakata la mchezaji wa Young African. Hatuwezi kusema kwa mchezaji wa zamani wa Yanga, tunasema mchezaji wa Yanga kwa sababu kwa mujibu wa kamati ya hadhi ya wachezaji pale TFF iliweza kubainisha kwamba Faisal Mtoto ni mchezaji wa Yanga halali kabisa, kwa mujibu wa mkataba ambavyo unavyosemeka, yani unavyodai kwamba Faisal bado ni mali ya Yanga. Sasa Faisal na wanasheria wake baada ya kuweza kupata majibu hayo walioneshwa kufadhaika kwa sababu ya kitu ambacho hawakukitegemea, na walitegemea kwamba majibu yatakuja tofauti, lakini wakadai kwamba wataelekea kule ambako wenyewe wana imani kwamba wanaweza kupata haki yao. Si kwingine bali ni shirikisho la soka barani Afrika kwenye mahakama ya usuluhishi, si pengine bali ni kasi, ili kuweza kupata mustakabali wa Faisal ndani ya klabu hiyo, kwa sababu mwanasheria wake alisema kwamba mchezaji huyo hana furaha ndani ya kikosi hiko, na hata kama akisema harudi hana motisha kama ile ya zamani. Sasa wakati wanazungumza hayo yote, bosi wa klabu ya Young African Ghalib Said Mohamed alikuwa akiwasikiliza tu wanavyoongea nini, watu wakiweza kusema kwamba Yanga wameshinda kumpa kijana kile ambacho anakitaka mpaka anaamua kuondoka. Kweli Yanga haiwathamini wageni jamani. Yanga imewatelekeza wazawa na kuwathamini wageni, lakini bosi wa Yanga Ghalib Said Mohamed GSM sasa ameamua kuweza kujitokeza hadharani na amemwambia kijana wake ambaye ndio rais wa klabu ya Yanga ya wananchi, ambayo ndio inashikia, ambayo ndio yeye ameweza kushikilia pale, amemwambia kwamba anawataka wanasheria wa Fei Toto Ijumaa hii kwenye ofisi yake pale Salamanda Tower asubuhi. Unaambiwa bosi hataki kumuona Toto anaondoka kisa mtee, yani kisa mpunga. Unaambiwa Fei Amepigiwa simu moja tu na bosi arudi kambini Avic Town ajiunge na wenzie. Sasa hapa ndio utaanza kuona sasa kwamba kweli pesa ina nguvu kuliko mambo mengine. Unaambiwa unasema kwamba huna mahaba na timu, ikiwekwa mpunga ndio utajua kwamba mahaba yanatoka wapi. Sasa tusubiri kuweza kusikia wale machawa kutoka kule upande wa pili. Unafahamu kwamba wale ambao walikuwa wanajifanya wenyewe ndio mawakala wa Feisal Mtoto, hususan wale wachambuzi wa mchongo ambao walikuwa wakiweza kudai kwamba Feisal Toto hatoweza kurudi Jangwani. Kwa kiki ambacho kinachoendelea sasa hivi inadhihirisha ya kwamba Feisal Mtoto huenda ukaweza kumuona baada ya dirisha dogo hili la usajili kuweza kufungwa, asielekee sehemu yoyote, akabakia zake pale Jangwani akila zake maisha taratibu, akiwa na kina Fiston Mayele na kina Yacouba Songne akiwa pamoja na Luis Jose Miquissone. Sina maana hiyo, tusubiri usajili utakavyoweza kumalizika. Je, Luis Jose Miquissone naye atakuwepo katika kiwanja kile cha Avic Town kwa ajili ya kuweza kukipiga katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara? Tusubiri, ila maoni yako ni sehemu ya comment, niandikia hapo. Nadhani hiki ambacho amekisema bosi GSM, unadhani kwamba Feisal anaweza kunyanyua mguu?